Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu.
Furaha katika maisha ya Mkristo aliyeokoka ndio somo letu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Soma mstari mmoja.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kitabu cha Filipi, mwandishi ni Mtume Paulo, na Filipi ni koloni ya Warumi iliyokuwa mji wa maana sana katika Makedonia. Na Paulo alihubiri injili huko Filipi mara mbili katika safari yake. Ya pili ilikuwa ni mwaka wa 50 baada ya Kristo. Katika mji huu wa Filipi ambaye ilikuwa ni koloni ya Warumi, mwaka wa 50 katika safari ya pili ya Paulo alienda kuhubiri kule, na baada ya kuhubiri, baada ya kufundisha, baada ya kuwageuza watu mioyo yao na kuwafanya wamgeukie Mungu, Paulo akarudi tena akakaa. Baada ya kukaa mwaka wa 57, safari yake ya tatu, akarudi kuwachungulia na kuwatazama. Hii ni kanuni ya baba mzuri. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kanuni ya baba anaposafiri lazima ajue nyumbani nimeacha familia. Hiyo ni kanuni ya baba, awe wa kiroho au wa kimwili. Filipo aamini Paulo wakati anahubiri maeneo yote yale, ni misukosuko mingi alikutana nayo, ni vita nyingi alikutana nayo, lakini hakuogopa kurudi tena mwaka wa 57 ili kwenda kuwachungulia ndugu zake katika imani, wale aliowazaa katika imani, kujua wanaendeleaje. Hebu tumpigie makofi Paulo, haleluya. Hii ni kanuni ya mzee. Ndio maana hata kwetu sisi wachungaji, muda wa kukaa mchungaji haupo, kwa sababu Mungu amenipa watoto wengi wa kiroho, lazima niwafuatilie, lazima nijue kwao, nijue wanaishije. Ndio maana utashangaa wakati mwingine mwanangu wa kiroho nakuita ofisini na kuuliza unaishije, mambo yako yanaendaje, mbona kama vile sielewi mwelekeo. Baba yeyote lazima atamani moyoni mwake kuona watoto wanafanikiwa. Sema amen. Sema amen. Lazima atembelee kwako afike. Na ni kawaida ukija nyumbani bila simu au kuuliza uko wapi, huwezi kuniona mpaka appointment maalum. Nikwambia utanikuta saa ngapi? Saa 10, tupange saa 10. Lakini kuja ghafla huwezi kunikuta. Kwa nini? Mungu amenipa wajibu, amenipa jukumu. Na kama sijafika kwako, jua niko kwa mwingine, na kwako nitafika. Huo ndio wajibu. Sasa hayo ni maisha ya kiroho. Hata kwenye familia, baba ana nafasi yake ya kujua ni masafiri, lakini nyuma nina familia yangu. Ya kujua ni masafiri, lakini nyuma nina watoto. Ya kujua ni masafiri, lakini nyuma nina mke. Ya kujua ni masafiri, lakini nyuma nina familia. Hayo ni mawazo ya kila mwanaume aliyetokana na Mungu. Amen. Amen. Oh, haleluya. Anaangalia. Ndio maana kwenye somo tunavyozidi kuendelea tutaangalia viboresho vya furaha. Sema viboresho vya furaha. Sema amina. Sasa Paulo aliyajua hayo. Paulo alielewa hayo. Akafuatilia watu wake.
Jirani yako muulize swali, baba. Muulize wewe ni baba? Hata kama ni mwanamke wewe muulize tu, wewe ni baba? Maana kuna wanawake wengine kwenye nyumba wanataka wewe wanaume, sawa tu, wewe ni baba? Anasemaje? Mwambie kama wewe ni baba, wajibu wako ni kuichungulia familia yako, kujua inaendaje. Amen. Ladies upo hapo? Wewe ni baba, lazima uchungulie. Paulo hakuzaa tu, hakuzaa tu, alipozaa alipanga na ratiba. Unapozaa lazima upange na ratiba. Kanisa la Kristo sema amina. Sisi sio kuzalisha zalisha tu, unazalisha unarundika, unazalisha unarundika kwenye majukumu unakimbia. Wewe mwanaume gani unakimbia majukumu? Mwanaume anayekimbia majukumu alifaa kuwa mwanamke. Na kama ningetaka kuwa pili kwa Mungu ningeapili. Huyu mwanaume alitamani kuwa mwanamke, akae nyumbani aoge tu na apake mafuta na lotion na lipstick. Majukumu yamemshinda huyu, hawezi kufanya kazi huyu, hawezi kufanya lolote huyu. Haeleweki. Mwanaume ni majukumu. Wewe unataka ulishwe. Njoo tukufungishe ndoa sasa. Kama hutaki majukumu. Unazunguka tu, mwanaume unazunguka, huna mwelekeo. Wazi watu wanaenda machimboni, watu wanaenda mgodini, watu wanafanya kazi, wamekaa tu unalala mjini. Unasema sina mtaji. Mtaji wa kwanza ni nguvu zako. Mungu amekupa mtaji usiohitaji riba. Mtaji wako hauhitaji riba. Nguvu zako ni majukumu yako, ni mtaji wako. Nayo kivipi? Hata kama unaiona kwamba hii ni ndogo sana, aone unawajibika nayo vipi? Katika ujana wangu sikuacha kazi, nilifanya kazi yoyote maadamu mke wangu anajaza tumbo lake na watoto wananing'inia juu juu. Sikuangalia. Moja ya jambo linaloondoa furaha ndani ya familia ni mwanaume kutokujitambua. Nyingi mno. Ndio yeye niona hapa anasema, wewe bwana Freemason ni sawa, ni ya kwako. Lakini laiti ungejua dagaa niliuza, viatu niliuza, hata chumvi niliuza. Nimekuja kwenye huduma sijaacha, mikate nikatengeneza. Nikaona mikate inaweza kuniondolea muda wa Mungu nikaviacha. Nikaanza kufuatilia watu wa rohoni. Maana wito wangu ni madhabahu. Nikaviacha. Mungu akaninyofoa. Ukitolewa kwa Mungu hakuna swali. Lakini kama Mungu hajakwambia acha kazi, usiache kazi. Fanya kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi atakula na asile. Akila ni mwizi, ametoa wapi? Mbona mboga leo ndogo? Umeacha shilingi ngapi? Ukitaka kuuliza kwa besi, acha vitu. Yaani ukitaka kuuliza kwa besi, mke wangu mbona leo chakula kijakaa sawa? Acha vyuma. Umenielewa eh? Kama hujaacha vyuma kuna msogoro ndio uliopo. Sio unajaza besi wakati hujaacha chochote. Wangu mbona chakula kieleweki, kielewekeje mafuta hayamo? Mama watu wameamua kunje kunje maisha yaende. Ukiona umecheka kuna kwako inafanya kwe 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 kwe. Hata jicho la huko linaonekana, baba ndio umeleta nyama. Kuku. Cheka ikiwepo au isiwepo, cheka. Furaha inatengenezwa na wewe mwenyewe kwa jina la Yesu hai. Sema amen. Paulo alijua ni nini alikiona Paulo ndani ya mioyo ya watu wa Filipi. Kwao ni nini alikiona maishani mwao?
Furaha. Wapendwa katika Kristo, furaha ni zaidi ya fedha. Kuna watu wana fedha, kuna watu wana maisha mazuri mno, kuna watu wana magari, kuna watu wana nyumba, kuna watu wana kila kitu, lakini hawana furaha na maisha walionayo. Furaha. Hujawahi kuona tajiri mmoja Mwanza pale alipanda ghorofani akaanguka chini akafa. Kila kitu anacho. Hujaona? Hujaona watu wanajinyonga na kamba? Na unajiuliza imekuwaje huyu mtu kila kitu alikuwa nacho, kwa nini ajinyonge? Juzi juzi hapo ni kama miezi mingapi imepita, hapa hapa Katoro kuna bwana mmoja kwa Rwamgasa kama sikosei, alijipiga risasi. Alikuwa sana kila kitu, gari alikuwa nazo, majumba anayo. Kilichomchanganya mpaka afe ni nini? Furaha ni tiba ya moyo. Sema amen. Furaha ni tiba ya, ukikosa furaha vile ulivyo navyo havina thamani. Havina thamani. Ukikosa furaha chochote utakiona ni batili. Lakini ukiona furaha, hata mngekula nyama mtafurahi, hata mngekula msusa mtafurahi. Amani ipo kabisa. Hata kama mngekula chochote, amani ipo kabisa. Lakini furaha ikiondoka, kila kitu utakiona ni kibaya. Paulo alichokiona kwa Wafilipi, walikuwa wakali, hawakuwa na upole. Mstari wa 5 soma pale. Mstari wa 5. Mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema,
Kilichoondoa furaha ya Wafilipi. Mstari wa 5 unasemaje?
upole wenu na ujulikane
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
na watu wote.
Imetosha. Upole wenu ujulikane na watu wote. Wafilipi kilichoondoa furaha ni ukali wao. Aha. Sema ukali. Sema tena ukali. Sema ukali kwa sauti. Sema ukali kwa sauti. Sikiliza niwaeleze. Ukali ni wa muhimu, lakini ukali una mazingira. Ukali una nini? Una mazingira. Paulo anasema upole wenu na ujulikane na watu. Maana kama watu hawakuwa wapole, walikuwa na ukali ndani yao, walikuwa na kero. Kuna ukali wa kero. Sema kero. Kinachoondoa amani katika familia nyingi ni kero. Kali. Mithali inasema kuishi na mwanamke mchokozi ni bora ukaishi kwenye pembe ya nyumba ya ndani. Wanawake sema ndio. Kuishi na mwanamke mkali, mchokozi. Mithali anasema hebu ukajichomeka kwenye nini? Ukajichomeka kwenye nini? Ndani ya ujenzi kuna watu ni wakali. Wanawake, mwanamke yani ukiingia tu ndani hata kuona sura, unaiona hii sura inanitukana hii. Hii sura hii inanitukana hii. Kulia hali kucheka acheki. Lakini ukimwangalia juu hapa kuna matusi hapa. Wakali. Watu sio wapole. Watu ambao ni wakaidi. Ukaidi uliondoa furaha mioyoni mwao. Hakuna mwanaume ataweza kuvumilia mwanamke mkali. Itakuwa ni shida sana. Kama hajaokoka ni taabu. Na aliyeokoka mpaka aombe sana. Awe. Mwanamke mkali, ukali. Yeye ni kununa siku zote. Hakuna siku hata moja ambayo atapongezwa mwanaume, haipo. Yeye ni mkali kuliko maelezo. Akiingia ndani yeye anaanza maswali yake, matatizo yake. Hujaacha mboga moja, hujaacha maharage mbili. Hata ile pole ya safari haipo. Kama mwanamke kachungu kama nini, kwa jina la Yesu nakemea roho ya uchungu ndani yako. Wakali kama nini, mpaka miji inakuwa moto. Baba anashindwa aende wapi? Uvumilivu mpaka unakosa, anaamua bora aende mtaani arudi saa 8. Ukali. Ndio maana migogoro ya familia yako lazima ujitathmini. Nimeanzisha mgogoro au sijaanzisha? Kama umeanzisha, pona.
Unanielewa? Unakuuliza unasemaje? Unanielewa eh? Ukali. Mwanamke gani unamjibu mume wako kwa ukali? Eh? Unamtoka na wewe umekuwa kidume. Mwanamke anatoka mume wake. Kana nizidi nini? Bila kujua hata kwamba analoshika ni chips ya mume wake. Usione vimeelea vimeundwa ndugu, kuna aliyelala mgodini anagonga mawe. Huyo mtu lazima mheshimu. Kuna mtu anakimbiza bodaboda anapona ajali. Mume wake anafanya kazi ngumu mno. Anafanya bodaboda, anafanya shughuli ngumu. Alafu unaleta stress, unaleta mawazo, unamjazia mawazo chungu nzima. Baba mpaka anagonga na watu, chanzo wewe. Ajali nyingi zinatokea, chanzo ni furaha iliyokosa ndani. Hakuna anayeweza kufanya maendeleo kama ndani kuna fujo. Hapo kinacholeta maendeleo ya familia ni furaha iliyomo ndani ya familia. Nyumbani mchungaji, huwa nakuona tu kwenye mitandao, nitembelee. Akasema hamna shida, twende. Tukafika. Kama mwanamke tukakuta kameandika nne. Hakanyanyuki. Hakapokei. Kenyewe ni remote, mke wangu tumekuja na mgeni mchungaji huyu hapa. Okay, sawa. Karibu mchungaji. Kwisha. Nikatoka ninajibu hili, nijibu hili. Mwanaume apokelewe. Nikawaza maisha gani haya? Kakali kama nini? Mwanaume akajikosha kosha kidogo kidogo. Baba, unajua mke wangu alikuwa anaumwa umwa. Hata ukisema anaumwa mimi nimeshajua ni tatizo. Yanaletwa na wawili wanaofurahiana katika maisha. Amen. Ukali haujengi. Ukali haujengi. Kwa mkali panapostahili ukali, lakini sio kila sekta inahitaji ukali. Biblia imesema upole na ujulikane na watu wote. Ni ya muda. Maana Bwana yu karibu. Soma chini yake anasema maana Bwana yu karibu. Mioyoni mwao hawana tumaini. Aliwaona hawa watu hawana tumaini kwamba Bwana yuko karibu nao kuwavusha mateso yao. Furaha yao ikaondoka ikakoma bila kuwa na tarajio au tumaini. Laiti walikuwa na tumaini wangesonga mbele zaidi, maana wanajua katika mateso yangu, shida yangu, tabu yangu, yupo aliye karibu na mimi. Sema amen. Sema amen. Jambo la tatu,